Take one and action.
Natamani sana kujua Paul ametokea kwenye familia gani, familia ya aina gani, kabla hatujaenda mbele kwenye ukuaji wake, alivyokuwa mtoto, vitu vingine ambavyo ameweza kupitia. Ametoka kwenye familia ya aina gani?
Kimsingi, mama mtangazaji, familia yetu ni familia ya kawaida sana.
Mm.
Haikuwa katika hali mbaya taabani, lakini ilikuwa katika hali ya kawaida ya familia za kijijini.
Mm.
Ni familia ambayo wanafamilia wenyewe hatukuwa wazee kama unavyotuona. Tulikuwa na hali ya kawaida ya ujana, na ukizingatia Paul Makonda ni first born katika nyumba yetu.
Mm.
Lakini sasa kulingana na mazingira, kwa kweli tulikuwa katika hali ya kawaida sana, na tumemlea katika hali ya kawaida sana. Labda jambo ambalo tunajaribu kulikumbuka hata sisi wazazi kwamba kumbe hili lilikuwa jambo jema, ni pale ambapo tuliamua kumshirikisha Mungu sana katika familia yetu. Na Paul Makonda akiwa na umri mdogo amekuwa kijana aliyekuwa akimfurahia Mungu katika maisha yake siku zote.
Mm.
Yaani umri, ninaposema umri mdogo, anzia akiwa na mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, kadiri alivyokuwa akiendelea kukua, aliendelea kumpenda Mungu.
Mm.
Na ninasema hivyo kwa sababu hata alipokuwa chuo hakupata likizo akaja kukaa nyumbani. Likizo zake zote alikuwa akitoka kwenda kufanya effort, anamhubiri Mungu wa mbinguni. Hata wakati fulani hatukuwa na fedha ya kumwezesha kusafiri kutoka mahali alipokwenda sehemu nyingine, aliazimu kuuza hata mavazi yake ili akamtumikie Mungu.
Okay.
Na unachokuja sasa kutuuliza habari ya kufurahi kwa habari ya ukuu wa mkoa katika umri huu, ndio tulifika mahali tukamuona Mungu. Tuliambizana na rafiki yangu kwamba kumbe Mungu hana upendeleo.
Ni kweli.
Mungu acheni Mungu aitwe Mungu.
Ni kweli.
Mungu amemkumbuka Paul Makonda kupitia kazi alizomtumikia akiwa mtoto mdogo, akifanya jambo anamtukuza Mungu. Akiwa mtoto mdogo hata alikuwa akiona watoto wenzao wakigombana, yaani ile kwamba wanapigana, Paul Makonda alikaa kati kama mwamuzi.
Mm.
Akiwa mtoto mdogo aliweza hata kutushauri sisi wazazi, wanandoa, wa baba watu wazima na wamama watu wazima. Akiona hali fulani ya utofauti inaingia, anasema mama, sikiliza, Mungu anasemaje? Hebu shuka chini kwa magoti hapa, kama unahisi kuonewa, hebu mwambie Mungu. Akiwa na umri mdogo kabisa. Kwa hiyo tulivyokuja kuona rais anamteua, tukamuona Mungu amesimama, tukasema huyu ni Mungu anamshawishi rais kumteua Paul Makonda awe mkuu wa mkoa, kwa sababu uongozi kumbe umeanza siku nyingi.
Mm. Mm.
Na kumbuka chuo pale nilipompeleka chuoni, mwalimu wa chuo aliniambia, mama, umeleta huyu kijana mahali hapa ni pazuri, lakini si pazuri sana.
Mm.
Kuna watoto watukutu, kuna makundi mabaya. Sasa anaonekana mtoto wako kuwa mzuri na wewe umeamua kumleta hapa. Mama, sikwambii lolote, lakini fuatilia hali ya mtoto wako.
Mm.
Ni kweli nilifanya zoezi la kufuatilia, kama ni wiki moja au wiki mbili lazima nifike pale chuoni.
Mm.
Lakini baada ya mwezi mmoja nikamwendea mwalimu kwa swali hilo kwamba je, habari ulioniambia kwamba watoto hapa huwa wanaharibika kutokana na tabia mbovu, hapa huyu wa kwangu yukoje?
Mm.
Yule mwalimu alichonijibu nilipata faraja, maana aliniambia tunashangaa mtoto wako ametubadilishia chuo. Mahali hapa pamekuwa mahali pa waombaji. Wanachuo sasa wanakaa mpaka wanakesha.
wanamuomba Mungu kupitia huyu kijana wako.
Kwa hiyo ni kama alifungua ali initiate kitu fulani kwa ajili ya maombi na akawakusanya wanafunzi wengine kuwa wanafanya hiko kitu.
Yaani ilifanyika mabadiliko katika chuo tofauti kabisa na ilivyokuwa. Na katika hali hiyo ndio maana tunasema tutaendelea kumshukuru Mungu daima, na tunaamini hata katika utendaji kazi wake ni Mungu kwanza, ni Mungu kwanza.
Kabisa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Dr. Jakaya amemwacha Paul Makonda akiwa akifanya kazi hizi za ukuu wa wilaya, lakini Dr. Magufuli amekuja naye akamuona. Kwa hiyo sio peke yake, mtu awaye yote asihisi jambo lolote, ni Mungu yuko pamoja na yeye.
Kabisa. Kwenye malezi kuna changamoto nyingi sana, na ukizingatia kama unavyosema mmetokea kwenye familia ya kawaida kabisa ambayo sio familia ya juu. Mara nyingi watoto wanaotoka kwenye familia za chini au za kawaida wanaamini kwamba hawawezi kufikia sehemu fulani, labda ni watoto tu ambao wako kwenye familia kubwa ndio wanaweza kupata nafasi ambayo kama Paul Makonda ambao ameipata, lakini mmeweza kuprove kwamba hivi vitu vinawezekana kwa sababu ametokea kwenye familia za kawaida na leo hii yuko hapa. Lakini ni changamoto gani ambazo ziliwahi kuwakuta kimalezi wakati wa ukuaji wa Paul, ukizingatia kwamba mmemsomesha mpaka hapa leo yuko hapa, lakini huenda kuna vikwazo vingi viliwahi kutokea katika maisha na katika ukuaji wake?
Alikuwa ni kijana msikivu kama alivyosema mama. Unapomwelekeza unashangaa hata kama wewe amefanya zaidi kuliko
Alivyomwelekeza.
ulivyomwelekeza. Ndio maana hata ikiwa ukimwambia bwana leo tunaenda shambani, nenda tu, tunakwenda kulima, baba twende tu. Unamwacha shambani, anafanya kazi. Unachoka, unamwambia si na nasema baba wewe tangulia nyumbani. Mpaka saa 1 saa 2 ndio anarejea nyumbani. Umekula wapi? Baba si kazi bana, tufanye kazi leo.
Kwa hiyo ameshawahi pia kulima.
Oh. Yaani ilikuwa ni hatari kwenye kilimo. Hata mimi kijijini nilikuwa najisifia kwamba kijana wangu kweli anachapa kazi.
Okay.
Sasa nashangaa wakati ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, nako pia ule uchapaji kazi umekuwa kama unajua kwamba unamtukuza Mungu.
Umeendelea. Na alikuwa akilima nini kwa kipindi hicho labda, na ilikuwa ni maisha ya aina gani ambayo alikuwa akiishi? Labda analima mazao anauza, ama alikuwa analima?
Sio mazao ya kuuza, si kwa ajili ya chakula tu nyumbani. Tunalima mihogo, mahindi, unalima mpunga. Tumekuja naye hivyo hivyo. Kimaliza anaenda shuleni.
Lakini nikirudi nyuma kidogo katika mazao yale ya kilimo, wakati fulani baba alikuwa analima hata bustani. Ninakumbuka hata kuna wakati alikuwa anaamka kwenda kumwagilia bustani saa 6 usiku. Anagonga, baba twende, maji yataisha. Anambia, leo tumechoka mwanangu, tupumzike. Acha tu mimi niende. Saa 6 usiku anaamka anaenda shambani, anaenda kumwagilia nyanya. Atamwagilia, atashughulika mpaka atakapokuwa amechoka, hata saa 5, saa 4 anarudi nyumbani, atakuwa amefanya kazi. Hizo ndizo kazi ambazo kidogo zilikuwa na changamoto kubwa. Na uchapaji kazi wake kama anavyosema baba ni kwa sababu amekuwa na mazoea ya kufanya kazi. Pale kijijini watu walitaka kushindwa kutuelewa kwa sababu sisi tuna mtoto mmoja. Kwa hiyo walitegemea tungemdekeza sana. Wakaanza kuwaza hawa watu ni watu wa namna gani? Mbona huyu mtoto hata shambani anabaki mwenyewe? Na anapobaki mwenyewe sio kwamba atacheza. Anafanya kazi sana. Anafanya kazi sana. Siku moja mwalimu wake wakati wa likizo alikuja kushuhudia nyumbani, anasema mimi leo nimeshindwa kutoka shambani kwa sababu ya mtoto wenu. Tunalima mipaka inapakana hivi. Kila anaposema sasa bwana, si tuondoke sasa turudi, anamwambia mwalimu, labda kama umechoka wewe tangulia. Sasa mwalimu mtu mzima anaona aibu kutoka shambani arudi aache mtoto bado yuko shambani.
Mwache mtoto.
Akidhamiria kwamba hili jaruba nalima namaliza, anahakikisha amemaliza hata kama kunaingia giza.
Na okay. Na historia yake kwa ufupi ni ipi kwa mtu ambaye hamfahamu Paul, alipotokea, alipozaliwa wapi, amesomea wapi mpaka leo tunamuona Paul Makonda kama mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini ametokea wapi kihistoria?
Unaona? Amezaliwa mwaka 82 tarehe 15 mwezi wa pili Katika kijiji cha Koromije, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza, kwenye zahanati ya Koromije. Na tumemlea katika mazingira hayo na hata kufikia kuanza shule pale Koromije na baadaye kwenda kusoma sekondari na baadaye chuo, kwa sababu nasema kwa ufupi, siwezi kutaja mwaka baada ya mwaka, na wakati fulani naweza kusahau sahau, lakini mwanzo wake ni pale kijijini Koromije ndipo alipozaliwa. Ninakumbuka ilikuwa asubuhi ya Jumatatu saa 1:30 hivi, kijana huyo akawa amezaliwa Paul Makonda. Nimemzaa mwenyewe. Manake unaweza kusema amezaliwa mpaka watu wakauliza, he, alizaliwa na nani?
Lakini mama ndio wewe na umemzaa peke yake.
Mimi ndo nilimzaa. Niliwahi kuzaa mtoto wa pili mwaka 87. Yule mtoto alidumu kwa mwaka mmoja na nusu, miaka miwili kama sijakosea, akawa amefariki.
Naye alikuwa ni wa kiume.
Alikuwa wa kike. Sasa baada ya hapo sikubahatika kupata mtoto mwingine.
Okay.
Tumeendelea, tumelea mtoto wetu mpaka ameanza shule, amemaliza darasa la 7 akafaulu, akamaliza form 4. Form 4 hakuendelea, changamoto za hela hizi, lakini akapata chuo. Chuo ameendelea nacho, akamaliza chuo hicho certificate, akaendelea chuo kingine diploma, amemaliza, ameendelea chuo kikuu, amemaliza digrii yake. Wakati huo hapo, kadiri anavyoendelea ndivyo kadiri anavyoendelea sasa kumtumikia Mungu. Maana yake alivyokuwa akienda shule akirudi, labda tu nimshukuru Mungu kwamba kuanzia akiwa na umri mdogo tulianza kumpeleka kanisani. Kwa watu wa kanisa wanajua makambi ya watoto, anaenda kujifunza huko. Na alipokuwa akienda akiwa na umri wa miaka 7 hivi, akirudi kanisa lilibarikiwa naye sana, kwa sababu walikuwa wanawapa nafasi waliotoka kule kuhubiri. Wakati fulani alienda na watu wenye umri mkubwa, lakini namshukuru Mungu kwamba alichokuwa akikitoa tena watu walitamani, wakisikia kwamba siku fulani huyo mtoto anahudumu yeye, kanisa linajaa watu kabisa kabisa.
Kabisa. Kwa alianza kuonyesha hiyo kitu tangu katika umri mdogo.
Kwa hiyo mimi naona Mungu ameanza kumpa nafasi ya uongozi mapema. Manake hata alipokuwa akiendelea sasa, kama nilivyokusimulia, anapofika pale chuoni anafanya kuorganize watu mpaka inafikia hatua wanabadilika kutoka katika tabia zile na kuja katika habari ya uchaji wa Mungu. Nadhani uongozi ulikuwa ukiendelea, japo sikuelewa sana nini kinaendelea, lakini Mungu alikuwa na makusudi na yeye.
Na okay. Na kama ambavyo umesema, ni mliwahi kukaa siku moja mkategemea kwamba leo hii labda Paul angekuwa huyu Paul ambaye tunamuona leo katika maisha yenu? Yaani mliwahi kukaa na mkasema kwamba siku moja, kwa sababu sasa hivi ni mtu mkubwa sana, ukizungumzia mkuu wa mkoa unamzungumzia mtu mkubwa na ana heshima yake tu kubwa sana.
Labda niseme hivi, mama mtangazaji, Paul alikuwa mtu wa imani sana. Hata wakati ule anasoma, akisikia watu wanalalamika kuhusu ajira, alikuwa akinitia moyo sana. Anakuja na kuchezea, mama tulia, kuna ajira nyingi kwa Bwana, wala usisikitike, acha nisome, lakini Mungu atanipatia ajira. Alafu ananiambia, alafu mama, unajua ajira yangu sio ndogo, naiona ni kubwa. Kwa hiyo tulikuwa na tunapeana imani na matumaini kwamba hapana, huyu haishii hapa, kwa sababu hiki kitu ameanza kukisema akiwa bado mdogo, na anaposema tunakiombea, anaposema tunakiombea, anaposema tunakiombea. Kwa hiyo ilivyokuja hivi tunasikia sasa leo Paul Makonda mkuu wa wilaya. Ndio maana tunakwambia tulimshukuru Mungu sana.
Kabisa, mna haki zote za kumshukuru.
Tuliona Mungu anaanza kujibu, tukaona Mungu ana makusudi. Mungu haangalii kwamba huyu ametoka wapi. Mungu anamkumbuka mtu wake hata kama yuko katika hali gani, kwamba tunamwambia nini Mungu. Ameamua kujibu, lakini Mungu anaendelea kutushangaza.
Na sasa tunavyoshangaa, tunaweza kumwambia Mungu, kwa kuwa umetushangaza kwa hiki, tunaamini utatushangaza kikubwa kuliko hiki.
Kabisa.
Imani yetu kabisa kwamba atatushangaza Mungu kuliko hiki kwa Paul Makonda.
Hii ni Take One, mimi naitwa Zamaradi Mketema. Twende break fupi. Kama ambavyo umeona tuko na mama pamoja na baba wa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Paul Makonda. Twende break fupi kisha tutarudi. Take One, the new chapter.
Take one and action.